Karibu sana, naitwa Jadu, waweza niita mtaalam Aljad Aziz Ali Shentembo. Hii ni Ayoma Media. Hivi sasa katika mitandao ya kijamii mambo mengi sana yanazungumzwa, hususan ni majanti wa soka hapa nyumbani Tanzania, Simba Young Africans. Iliibuka ya mwanzo kabisa Sunderland the only one, tukaona barua ile akitaka fidia ya shilingi bilioni 3 kwa msemaji wa Young Africans Ali Shaban Kamwe. Lakini tumeona pia baadhi ya maandiko yakisema kwamba meneja habari na mawasiliano wa Lunyasi Ahmed Ally anadaiwa fidia ya shilingi bilioni 10 na klabu ya Young Africans. Na asubuhi kupitia kipindi cha Sport Arena pale Wasafi tumemsikia Ahmed Ally akikiri mwenyewe kwamba ni kweli amepokea barua hiyo na kwa sasa hayupo kwenye muda wa kuielezea, anaacha kwanza sheria ndo izungumze. Masuala kama haya kwenye soka, mashabiki wana maoni gani? Hapa nipo na Mikoi Kisugu, mwanachama na shabiki wa Simba. Kwa upande wake yeye, taarifa hii ya msemaji wao ameipokeaje? Anajisikiaje? Ana nini cha kuzungumza? Lakini pia Lunyasi Simba wanaondoka hapo kesho kuelekea Algeria kwenda kumenyana na CS Constantine katika mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Yeye ana nini cha kuzungumza na anategemea nini cha mno? Karibu tuzungumze na Mikoi Kisugu. Mikoi kaka, sawa sawa?
Yes kaka. Safi, namshukuru Mungu, niko sawa sawa, niko njema.
Tangu Pamba ile tumeonana mara ya mwisho, tujaonana tena.
Pilika pilika za mtu mweusi, unajua ukishafika Dar es Salaam Waswahili wanasema jiji la gharama, jiji ambalo huli mpaka utoke jasho. Lakini si kwa sababu tu ya Dar es Salaam, hapana, ndio maneno ya kwanza ya Mungu anamwambia baba yetu Adam. Anamwambia Adam, utakula kwa jasho, Hawa utazaa kwa uchungu. Kwa hiyo moja asili ya mwanadamu kula kwa jasho ni asili yetu ambayo Mungu alimwambia baba yetu Adam. Yes.
Bwana, tuanzie hapa. Mnaenda Algeria, mnakwenda kupapatuana kuhakikisha kwamba mnarejesha hapa nyumbani alama tatu kama ambavyo mlizipata kwenye mchezo wa kwanza dhidi ya FC Bravos. Ukitizama muunganiko wa kikosi cha coach Fadlu Davids katika mchezo wa mwanzo dhidi ya FC Bravos, wapo ambao walikuwa wanatia shaka kwamba kwa uwezo wa FC Bravos hatukupaswa kupata ushindi huu. Vipi ugenini? Inawezekana kupata kila ambacho mlikipata Benjamin Mkapa kwa unavyokiona kikosi chako?
Mashaka katika binadamu huwezi kuyakataa. Mashaka lazima yawepo. Kwa sababu siku zote binadamu kuna pande mbili. Kuna watu ambao watatazama kwenye mtazamo hasi na kuna watu ambao watatazama katika mtazamo chanya. Lakini hata nyinyi waandishi wa habari mmeingia katika sehemu ambapo mimi nafikirisha sana. Leo mnazungumzia sana Simba alivyocheza na Bravo, mnasema kwamba timu haikufanyaje? Haikufanya vizuri, timu ndio kwanza inajiunga. Lakini kumbukeni Simba na Bravo katika mashindano ya shirikisho tuko katika hatua gani?
Makundi.
Ligi ya makundi. Lakini kabla ya makundi tulianza katika hatua za mtoano. Hii kauli ya kusema Simba inajiungaunga ilianza huko. Kwa hiyo kwa kila nyinyi mnapokwenda Simba inajiunga, Simba inasonga mbele. Sisi tunaamini na tunakiri kama wana Simba kwamba hatujaiona Simba yetu ambayo katika standard ambayo sisi Simba tunayohitaji. Lakini sisi wana Simba bado tunaendelea, tunakuwa na matumaini makubwa juu ya timu yetu. Tunaamini mechi itakuwa ngumu na tunaamini wale tunakwenda nao kucheza ni timu ambayo moja katika vigogo katika ardhi ya Algeria, tutawaheshimu katika hilo. Lakini mimi naamini kwa namna ambavyo tulivyojipanga na target tuliyokuwa nayo tutakwenda kufanya vizuri katika nchi ya Algeria.
CS Constantine jana wametoa sare kwenye ligi yao na mpaka hivi sasa wamepoteza, wametoa sare jana, hawajapoteza, wametoa sare ya 1-1. Ukiangalia inawezekana kwenda na nyinyi kutoa walau hata sare pale.
Bravo tunacheza nao katika uwanja wa Benjamin Mkapa katika mechi 6 hawajafungwa. Ligi ya kwao FC Bravos, nendeni mkasome historia au nendeni mkaangalie rekodi ya Angola. Alafu wale wamecheza ligi ni watu ambao wanafanyaje? Wanajuana. Haya ni mashindano ya kimataifa. Mimi naamini ni vitu viwili tofauti hata kwenye approach. Huwezi ukaniambia namna ambavyo Brown nani wa Constantine wanapokwenda kucheza game approach kwenye ligi ndio game approach ambayo wanakuja kuitumia kwenye shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo mimi naamini ni mechi nyingine tofauti. Siku moja kuna mwalimu mmoja nilimsikia anaitwa Ibenge.
Furaha Ibenge.
Ibenge alisema yeye anachokiamini Simba ziko mbili.
Anatukocha
Imani ya Ibenge anaamini Simba ziko mbili.
kivipi?
Anasema kuna Simba inayocheza kwenye ligi ya NBC na kuna Simba ambayo inakwenda kucheza kwenye mashindano ya nini ya kimataifa. Kwa hiyo sisi tunaamini hata Bravo namna ambavyo performance yake kwenye ligi na performance yake kwenye shirikisho ni vitu viwili tofauti. Ukiangalia Bravo kwenye ligi, ukiwafuatilia vizuri, wanatumia sana style ya 4-3-3.
Huo ndio msingi wao kwenye ligi ya kwao kule Algeria.
Amini Constantine hapo.
Constantine hao. Umeelewa vizuri? Lakini ukiwaangalia Constantine hawa kwenye shirikisho wanapenda sana kutumia mfumo wa 4-4-2. Maana yake wanajilinda muda mrefu, wanashambulia muda mchache, lakini kwa kustukiza. Kwa hiyo sisi naamini kwamba mechi itakuwa ngumu, lakini sisi tumejipanga. Nafikiri msemaji mmemsikia amezungumza asubuhi leo kwamba lile jeshi la ardhini ambalo linakwenda kupambana limetangulia Algeria kwa muda mrefu.
Okay.
Na niwaambie wana Simba sio na wasiwasi. Kila kitu kiko vizuri. Kazi yetu sisi tulobaki Tanzania kwenye dua na sala, inshallah wanaume 24 watakwenda kuipambania Simba, tutapata matokeo mazuri.
Nyie mmemfunga Bravos nyumbani, CS Constantine kamfunga Sfaxien nyumbani kwake. Yaani mechi ya kwanza kapata matokeo ya goli moja, lakini ugenini nyie mmepata matokeo ya goli moja nyumbani. Bado hapo huoni shaka.
This is football, mpira.
Okay. Okay.
Kokote unapokwenda performance ukicheza vizuri unapata matokeo. Na sisi Simba sio wageni katika haya mashindano. Tena mimi naamini siku zote huwa nawaambia wana Simba hapa, ukitaka kunichukia nichukie. Sisi lenki yetu sio kucheza haya mashindano ya shirikisho barani Afrika. Uzito wa Simba ni kushiriki mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Lakini kwa Simba tunatembea na ule msemo unaosema kuteleza sio kuanguka. Leo hii Jadu, kama utaleta kumbukumbu yako vizuri kupitia Ayoma TV, wakati draw ya makundi inapangwa katika shirikisho, Simba aliingia kwenye poti 1.
Sahihi.
Maana yake unapompeleka Simba kwenye poti 1, Constantine alikuwa kwenye poti gani? 2.
Alikuwa poti tu.
Kwa sababu huwezi kuwapata majanti wawili katika kundi moja ambao walikuwa kwenye poti 1. Jadu, uko vizuri?
Ah, niko sawa.
Uko sawa sawa?
Elimu inaingia.
Unanielewa ninachozungumza? Maana yake katika uzito wa kawaida, kama sheria ya ngumi zingekuwa zinatumika, uzito wa Simba na Constantine hawatakiwi uzito tofauti, lakini kwenye mpira sheria hizo hakuna. Tunakwenda Alger, tunakwenda kupambana na inshallah kwa Mwenyezi Mungu tutapata matokeo.
Sawa, na ikawe kheri kwenu. Kuna taarifa
Kwani wewe mbona unasema kwenu? Wewe umo?
Si Simba?
Wewe umo? Ah, basi wewe kumbe Mzambia.
Sasa hiyo kheri.
Tuendelee.
Ikawe kheri kwa mnyama afu ikawe kheri kwa taifa, sisi kama taifa.
Ah, hapo sawa.
Sawa bwana, asubuhi wakati naamka habari kubwa ilikuwa ni kumhusu meneja habari na mawasiliano wa timu yako Ahmed Ally. Alikiri kwamba amepokea barua ile ya fidia shilingi bilioni 10 kutoka Yanga, na kwa mujibu wa zile kauli ambazo alizungumza. Kusikia meneja habari wako amepokea barua ya kulipa bilioni 10, wewe umejisikiaje?
Kwanza niseme, unajua Jadu, wewe ni mdogo wangu sana. Mimi nimeliona jua muda mrefu kuliko wewe. Hili ndio ulilofuata leo. Kule kwingine kote ulikuwa unazunguka. Hili ndio lilokuleta. Haya mengine yote ulikuwa unafanyaje? Unazunguka Jadu. Lakini hili sasa ndio limekuleta kwenye ofisi yangu hapa.
Hapo sasa hapo. Umejisikiaje Kisugu?
Kwanza mimi nimelipokea. Nimepokea katika hali ya kawaida. Sikupokea katika hali ya mshtuko sana, kwa sababu mimi naamini chini ya jua hakuna kitu kipi ambacho kinachofanyika sasa hivi. Vitu vyote vinavyofanyika chini ya jua mimi naamini inakuwa nini? Ni kopi. Lakini nilichofahamu mimi na nilichokielewa mimi, taasisi ya Dar es Salaam Young Africans wamekwenda kuishtaki taasisi ya Simba Sports.
Sio Ahmed Ally.
Anapozungumza Ahmed Ally, tena bahati nzuri alizungumza katika maskani yangu pale station, hakuja kama Ahmed, amekuja kama msemaji wa Simba.
Barua imeenda kwake.
Wao taratibu za sheria ndio wamefanya hivyo, lakini sisi tutasimama kama taasisi.
Okay.
Sisi tutasimama kama taasisi, kwa sababu Ahmed anapokwenda kuizungumzia Dar es Salaam Young Africans, maana yake anakwenda kuzungumza na watani wake. Na ndio maana nyinyi waandishi mtakuwa mashahidi wa kwanza kukutana katika hiyo kesi. Simba na Yanga zinapokutana kuna neno mnalitumia. Sasa mtatuambia mnalipata wapi? Mnasema watani wa jadi wanakwenda kufanyaje? Kukutana. Kuna kesi na kuna mashauri shehe.
Nataka usemaje Kisugu?
Nimesema kuna kesi na kuna mashauri.
Hii kesi ujue
Nasema hivi, sijakukataa. Mimi nimesema kuna kesi na kuna mashauri. Namwambia Ahmed, kazi kubwa inayotakiwa hivi sasa kuiangalia namna ambavyo tunakwendaje kupata matokeo mazuri dhidi ya Constantine. Hili sio jambo la kumshtua wala sio jambo la kumshangaza.
bilioni 10 mnayo?
Nasema hivi, sio jambo la kumshtua wala sio jambo la kumshangaza. Hili ni jambo la kisheria.
Bilioni 10 kubwa.
Bahati nzuri kwenye taaluma ya sheria wengine sisi tumepita. Hatutaki kuzungumza kila kitu katika vyombo vya habari kwa sababu kwa mujibu wa sheria na taratibu inatukataza, kwa sababu ile jambo limeshakaa katika mbele ya nini ya sheria. Lakini sasa hivi tuna uwezo wa kuzungumza katika uwanda mpana. Wao wametoa siku kwa limit kwamba ndani ya siku 7 wamefanya 1 2 3, maana yake bado halijafika wapi? Mahakamani. Niwaambie tu watani, mnachelewa, nendeni tukutane kwa Pilato mahakamani. Na Ahmed, moja ya sababu ya Ahmed mimi kumkataa nikimwomba anaomba msamaha katika jambo hili. Tunapishana njia. Hatakiwi wala hapaswi kuomba msamaha. Yeye anachotakiwa kutulia, twende tukakutane wapi? Mahakamani. Na Ahmed asiwe na pressure, ajue aliyoshtakiwa sio Ahmed, iliyoshtakiwa ni taasisi ya nini? Ya Simba. Yale aliyosema Simba tumemtuma.
Tumemtuma nyinyi.
Aseme. Na amesema Kama wamemind tutakutana kwa Pilato aende.
Watu wamemind sasa. Bilioni 10.
Waambie watani tukutane mahakamani.
Mahakamani.
Unajua jana, ngoja nikwambie. Nchi hii Simba na Yanga zimekuja si kwa kutengeneza uadui. Ninachoamini mimi, Simba na Yanga zimekuja kutukanisha sisi kuwa wamoja. Na ndio maana Simba na Yanga zimetengenezwa katika mfumo wa watani, Simba na Yanga. Na nchi yetu kwa mujibu wa taratibu za sheria ya katiba, jambo la utani wanafanyaje? Wanalifahamu. Rejea nyuma, almarhum baba wa taifa hili Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, kuna rekodi yake moja, nendeni mkaisikilize. Anasema ukiona Watanzania kwa Watanzania wanaulizana kabila, nia na mazumuni ni kutaniana. Maana yake nchi inakubali ndani ya nchi kuna watu ni nini? Ni watani. Sisi Simba na ndugu zetu Dar es Salaam Africans ni watani.
Je, ni watani?
Kwa hiyo hili jambo tutakwenda kulimaliza mahakamani.
Ule ulikuwa ni utani.
Sisemi hivyo. Sijasema hivyo. Ila nilikuwa nawapa watu ufafanuzi wajue namna ambavyo Simba na Yanga maisha yao yakoje. Mimi Mzaramo, kuna watu wanaitwa Wanyamwezi. Kuna muda Mnyamwezi anakuja kuzuia jeneza la babako mzazi, anakwenda kuzika na likanyaga kwa mguu, mmeka nini humu?
Okay. Na hamna kumani.
Na ndio maana nikatoa kumbukumbu nzuri. Alafu hivi Jadu, niibie siri hao jamaa toka walivyojua kuna kesi washawahi kushinda. Hebu niibie siri wewe.
Wameshinda mzee Magoma. Na ukuona ile akaambiwa alipe fidia.
Jadu, kesi zote zaidi ya 50 umeanguka kwa mzee Magoma ambaye amepigwa cheusi chekundu. Waambie watani waache pressure. Waambie watani wajipange. Waambie watani tunawashukuru, barua yao tumeipokea na msemaji wetu amekiri. Sisi kama taasisi tunakaa, inshallah tutakaporudi tukipata summons ya kwenda mahakamani tutakutana.
Tumalizie MC Alger Yanga. Ulizungumza sana ukasema
Mungu awape kitu kibaya sana walostahili kuwapa.
Ulizungumza sana ukasema kuna mtu
Mungu awape kitu kibaya sana. Na taifa hili linakwenda kuaibika.
Kocha MC Alger yule anasema Yanga mimi nawafahamu wale bwana. Wakati wanakuja hapa kucheza fainali, mimi nilikuwa moja ya maafisa wa CAF pale China, niliuliza swali kwa kocha wao kipindi kile Nasreddine Nabi, akasema Yanga kiukweli
Yanga Yule kocha wao wakati anazungumza maneno, kocha wa Yanga nani?
saluti. Nasreddine Mohamed Nabi.
Kocha wa Yanga wa sasa hivi katoka Rufiji anaitwa Mohamed.
Sead Ramovic. Mashine.
Nenda kamwambie kocha wa Yanga sasa hivi katoka Rufai Habib Baswara anaitwa Mohamed, hiyo moja. Pili, nenda kamwambie toka Mungu atengeneze dunia ndio mechi ya pili kocha wa Yanga kusimamia timu yote inayoshiriki mashindano ya klabu bingwa barani Afrika.
Unamaanisha nini?
Nasema ndio mechi ya pili toka azaliwe duniani kuisimamia timu inayoshiriki klabu bingwa barani Afrika mara pili. Na toka azaliwe kwa mara ya kwanza ndio anaisimamia timu kwa mara ya kwanza ugenini kwenye mashindano ya klabu bingwa. Kaisimamia nyumbani timu imekula tatu ugenini.
Kwa nataka kusemaje Kisugu?
Tukutane.
Uamini kama watapata matokeo?
Tarehe 9 Jadu nitafute na yangu ya moyoni niyatoe.
Uamini kama watapata matokeo?
Mimi nataka niseme kesho kutwa nilete barua nipeleke na mimi.
Nchi moja ile.
Nasema hivi.
Una Constantine na MC Alger.
Nani anaanza?
Yeye anaanza.
Basi inawezekana anaanza kati ya doa taifa anakuja na kusafisha. Kwani kati ya kumwaga maji, kuchafua na kusafisha kinaanza nini? Kuchafuka na kusafika kinaanza nini?
Inategemea sasa,
Kinaanza nini? Sikiliza Jadu, unajua shida yako hii. Kati ya kuchafuka na kusafisha kinaanza nini?
Inategemea ni wakati upi.
Nasema wakati wote ule, huo usiku huo mchana.
Wakati ambao umesafisha inaanza kuchafuka. Na wakati ambao umechafuka inaanza.
Mimi kusema kweli Jadu niwashukuru sana. Jambo sio mbaya, lakini niwaambie tu wa Tanzania, football ni mchezo ambao wa amani. Football ni mchezo ambao wa utulivu. Kikubwa ni waombe tu wa Tanzania, Mimi wakati naanza kufuatilia mpira akili zangu zinakuja sawa sawa. Nimekuta Simba na Yanga ni watani. Lakini sasa hivi kuna watu wanatengeneza principle kuiondoa Simba na Yanga ilipokuwa, wanataka kupeleka kuona Simba na Yanga ni moja ya sehemu ya watu kuchukiana, ni moja ambayo sehemu kudharauliana, ni moja ya sehemu ambapo kutengeneza chuki. Niwaambie Simba na Yanga hizi ni tunu la taifa. Inshallah tuendelee kushikamana, tuendelee kufurahi ili maisha yaende.
Asante kwa wakati wako.
Asante, nami niwashukuru sana.